Nusu. Niko na Shaduff in the building, niko na Trevor, niko na Gunshot mwenyewe, niko na Sule pia, niko na Shakur pia ndo anaensure kabisa kwamba maclip zinakuwa sawa, wanajeshi wazione baadaye kabisa bana kwenye ma YouTube na vitu kama hivyo. Ni tarehe 20 leo bana, mwezi ni wa 5. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote. Shout out to kila mtu ambaye anasikiliza. Shout out to kila mtu ambaye anaacha comment zake online. Shout out to everybody ambaye ako kwenye Zino saizi na stream toka area code mbalimbali tu kabisa bana ndani ya 254. Kuna mtu ambaye anasema hiyo song ya Shize nisaidie, nakumbuka that day alikuwa anatembea bana ili afike tu kushoot video. Nafikiri ni Ann Wagemu anakumbuka kabisa zile moments, you know what I'm saying. Support yako imekuwa ya maana sana Ann, by the way, on the record. Asante kabisa sana kwa kuamini wasanii wa Las Vegas na kuwapa support. Na kuwapa support kubwa sana. Shemeji mrudie mwana Angemu shemeji yani.
Shame kama shame.
Shout out to MC Anto by the way, sio mbaya.
Kaka unapenda fitina bro.
It's not a bad thing. Karibia mic kidogo bro, kula mic yani. No pressure, sikuoni.
Sijui kwa nini unataka kumkoroga MC Anto wakati ametulia. Nani amesema tunaongelea shemeji wa MC Anto?
Sasa shemeji yetu. Si Anto na MC Anto na Ann Wagemusi wako pamoja. Sema picha tumeona. Ama waliachana, unajua tena hii ni town tena.
Mimi sijui bro, sitaki fitina. Waja ule naye ni ndugu yangu, kwa hivyo sitaki fitina.
Yeah. Sioni mic yako kabisa ndugu yangu. I don't know uko wapi. Sijui uko CK Avenue kweli bro.
Niko CK Avenue, niko mashimo fulani hivi, niko na homa, lakini watu wengine kama Anika hawezi kubali niko na homa.
Kwa nini?
Si ni mbea mwenzangu tu huyo.
Uko poa lakini Trevor.
Mimi niko fiti.
Karibu kwenye Extra Extra Vibes. Niko na Shaduff leo amekujia certificate yake. Gunshot pia kwa hapa, Sule pia kwa hapa. Ile kitu ambayo uwaga unataka sana kuambia Shaduff ambayo umeshinda nayo long time.
Mbona hujasema Shakuru yuko hapa?
Shakur si ako serious anasababisha mavideo nini nini, so ataki distractions. Kuna swali Mungu unatakanga kuuliza Shaduff yani toka tunachana naye kwenye ile interview, unakumbuka ile interview?
Wachana na swali ambalo natakaga kumuuliza. Kuna swali na ambalo limetokea tu kipindi nimeingia hapa, nikiingia kwenye entrance hivi nikasikia swali fulani limehit.
Yeah. Amesema kitu, si ndio?
Amesema kitu kuhusu ndugu yake. Akasema aliachwa.
Yeah.
Yule akaenda.
Hebu refresh hiyo swali. Na Shaduff anakuangalia kama hakuelewi, you know.
Kuna mtu fulani umesema alikuwa mpenzi wa mtu.
Oh. Ule msichana mwenye alikuwa kwa video ya Shize anisaidie.
Yule msichana huyo mwenye Shize, huyo msichana ameolewa saa hizi na sio na Shize.
Sasa ule msichana ameolewa sasa na mtu mwingine na sio na Shize. Alikuwa kama Vixen tu. Hakuwa sijui demu wake ama nini. Hakuwa
Kaka, kutoka kwenye file ya Wambea, kutoka kwenye headquarters za Wambea. Kaka, mnaachwa kwa nini?
CJ wachwa.
Mnagongewa?
CJ wachwa.
Unajua afadhali sasa kugongewa kuliko kuachwa.
Ni zote mbili staki.
Sisi CJ wachwa.
Yeah.
Sijasema ati ujue Shize ako na chinji udem. Akuwa wake, alikuwa vixen tu.
Ule alikuwa Vixen tu. Hakukuwa na story hapo. Alikuwa hapo naweza tetea ndugu zangu.
Mimi kaka zangu na ambao nawajua wakiwa kwenye na Mavixen kwenye video lazima kukuwe kuna kitu bro.
Kazi ile.
Sijui akina Shaduff, sijui nielewe ama niiwache.
Sisi hatunaga hiyo. Sisi hatunaga hiyo. Sisi tunatoa gospel, tunasambaza huduma, ujumbe wa Mungu, gospel isonge mbele.
Yeah.
Hatujai kuwa na mafikira kama hizo.
Mbona wewe Shaduff hujai kuwa na Vixen ya msichana kwa video yako venye unaona ile story ambayo ilikuwa kwenye nisaidie? Hatujai kuona uko na msichana ambaye ni Vixen.
Ujaona Stand Firm.
Stand Farmer kuna yani hivyo kwa
Kuna dem fulani hapo kuna dem fulani hapo amazing ndani. Angalia Stand Firm vizuri.
kuna PC.
Kuna dem fulani anajiita Lydia, mrembo sana.
Yeah. Ameweza.
Kwa hapo na anaweza.
True story. Wakati tumekuuliza kuhusu hii story na wewe ukasema wewe uko na mtu wako pia na wewe unatarajia kufunga ndoa pretty much very soon ama ndoa inabidi uchill kidogo, you know.
Chill kidogo tu.
Mbona ni kama tunangoja sana, alafu harusi na ambayo ilikuwa tuiende hatukuenda, ya producer na msanii hatukuitwa hiyo harusi.
Producer na msanii, producer mgani huyo?
Kaka, za ndani hizo shehe. Na harusi ilifanyika 032.
Unajua hata naye hakuitwa yani. Hiyo harusi ya producer na msanii.
Ye pia hakuitwa.
Yeah.
Mimi hata sifahamu. Oh, nimeshika. Oh, nimeshika. Sasa nimeshikanisha, hilo nimeshikanisha. Hata.
Kulikuwepo na harusi 032 ya msanii na producer ambayo sisi kama Wambea na sisi kama mandugu zake hatukuitwa.
Mandugu.
Na ni kama yule ndugu yetu mmoja ambaye aliitwa, aliambiwa ni sherehe tu, hakuambiwa ni harusi.
Hakuwa anajua kwamba ni harusi.
Hakuwa anajua kwamba ni harusi.
Oh.
Lakini Shaduff bana, mkifanya harusi basi tuiteni tu na sisi.
Hata mimi sikuitwa.
Shaduff, sasa tunataka wewe ukipanga utuite.
Dada yangu lakini hakuniita. Kinashukuru tu. Mungu ni mwaminifu.
Unajua harusi ya Shaduff. Harusi ya SHADUFF Melody ni yule msichana Kilandi kutoka majuu yule. Ni harusi direct.
Yeah. True story.
Mimi na Wakenya, mimi sitaki wa majuu mimi.
Sijasema ni Mkenya bado, ni Mkenya bado.
Maybe.
I know kweli. Hivyo kuna file umepokea kwamba Shaduff kuna pisi ambaye yuko nje ya nchi.
Na ni msanii pia, na alikuwa msanii wa gospel akatoka akaenda nje ya nchi. Unajua namuongelea nani bro?
Hebu nipige hesabu za Shaduff ushaikuwa. Hii ni umbea 101. Kumbe kuna pisi ambaye hebu tuambie kwenye speaker side.
Maybe anajua. Mimi sina ufahamu mimi.
Kaka zima mic nikwambie.
Nimezima.
Jina lake la kwanza linaanza na P.
P. Anaongelea Pasha Marini.
Ai. Huyo hapana.
Unasema so huyo?
Si huyo.
Hakuwahi kuwa pisi kabisa.
Huyo hajawahi hata.
Basi nani huyu?
Maybe kitambo nikianza usanii maybe nilikuwa natupa mistari vile, lakini ndugu yangu Tito akanilemea.
Ati.
Atito. Sema Atito alikuwa na line serious sana.
Atito 9 nilikuwa najua ile ni mpaka harusi kabisa.
Sema hey, Atito moja huyu ambaye namjua.
Atito mmoja ato delay, lakini sijui kwa nini hapo alidelay.
Toka Njoro kichinjioni. Anyway, what's going on kwenye extra extra vibes this week?
Kaka, kwenye extra extra vibes hii wiki kuna thread ambayo inatembea sana.
Yeah. Thread ya nani?
Thread si thread ya nani? Ni community ya watu.
Community ya watu wanadu nini?
Community ya watu wa Uber, watu wa cabs.
Yeah. Yeah.
Watu wa Uber wanalalamika.
Why?
Madem zenu hawalipi Uber bro.
Wacha.
Demo anaitisha Uber, akifikishwa kwenye location anaambia simu ina charge juu.
You know, eh?
Twende utumiwe simu, akifika huko halipwi pesa.
So he needs no makweli. Mkaka alipi ama mkaka alikuwa ametumia dem do ya Uber already?
So mkaka halipi. Ama demo ashatumiwa pesa yake ya Uber. Lakini kipindi anaioda ile Uber, akienda kufika anamwambia haina haja nilipe.
Oh, eh?
Backseat ni kubwa.
Oh.
Kwa hivyo wewe kama boy, wewe kama mwanaume unalipa Uber, lakini bado dem yako pia anajilipia Uber.
Yeah, noma sana. Noma sana. Sasa watu wanaenda biashara gani? Madereva wa Uber sasa wana
Kwa hivyo imekuwa ni issue kwa madereva wa Uber. Mademu wamekuwa wakilalamika wakiitisha Uber hazikuji. Imetokea sana Nairobi, na ukiona wanaume wa Nairobi wamekataa basi imekuwa excess.
It's a big story, you know.
Sababu watu wa Nairobi nao waga hawabahatishi.
In capital city, anything ambayo inafanyika city ndio inaenda kwa city zingine pia.
Inaenda kwa city zingine.
So wanaume wanajilipa kwa kusababisha ama what you saying hapo kwa backseat.
So kujilipa. Sasa unajua kama mwanamke amebebwa na amefika na amekuambia simu yake ina charge juu. Anaishi fourth floor.
Top floor.
Wewe ukifika fourth floor anakuambia haina haja urudi kazi.
Sasa nikutengenezee juice.
Wacha ukunywe juice, wacha ukunywe. Siku hizi mpaka wasichana wetu wanatengeneza cocktails ndani ya nyumba bro.
Hey bro. Hii White House inabidi uhame White House uende uishi mashambani.
Sijawahi ishi White House bro. Unajua White House ni kama Mtwapa ya Mombasa.
Yeah.
Unajua kitu chochote Nakuru kibaya uwaga kinafanyika White House.
Kwa White House.
House party zote uwaga zinafanyika White House.
Wakama hujaika White House lakini.
Kaka. Wewe ndio ambaye najua una nyumba White House. Za ndani hizo shehe.
Sema Trevor, it's a very like kama hiyo ndio biashara ambayo inaendelea basi.
Hiyo ndio biashara inaendelea na madem zetu. Madem zetu wakipanda Uber hawalipi, na wanasema kama ni kulipa basi watalipa nayo njia nyingine.
Which is not really fair. Lakini mbona sisi wanaume tunakubali? Mbona tunakubali tunadu alafu baadaye tuna complain kwamba wasichana hawalipi Uber?
Kaka, unajua sometimes huwaga sikuelewi. Huwaga sometimes sikuelewi.
Huwezi nielewa.
Wewe ushaiwaona wasichana wa Free Area?
Shaduff kwa hapa. Shaduff si ni wa free area.
Ushaiwaona wasichana wa 58?
Shaduff ni anatoka hiyo mtaa, anaweza kujibu.
Ushaiwaona wasichana wa Milimani bro?
Nimewaona wote.
Kaka, umetoa msichana town na cab, umemfikisha Naka,
Yeah. Yeah.
mahali na ambako unaambiwa simu ina charge ni kama Shomuta apartment.
Wacha. Bidi mpande ma lift na nini.
Unaelewa bro?
Yeah.
Ukifika pale mandhari yenyewe Unakaa tu juice, mbona nisikunywe huko?
inakaa fresh.
Kisha kunywa hiyo juice
kuna vitu vingi.
Mambo ni mengi, masando machache.